Mimi nataka niwakaribishe. Kwanza nitaanza na Seneta Methu aje atusalimie.
Asanteni sana. Asanteni sana. Ol Kalou oye! Ol Kalou oye! Andũ aitũ mwĩ gũkũ. Na nĩguo tũkũnjĩtwo haha tũreciria mũtirĩ gũkũ. Na nĩguo ngwĩragwo na nĩ mweka wega mũno nĩ gũtwamũkĩra ĩ. Ngwĩragwo atĩ mũkũrehetwo ũtukũ mũke mũtugĩrĩrie. Na inyuĩ mwauga mũtingĩruta wĩra ũcio nĩguo kana tiguo? Ol Kalou oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, Your Excellency, my party leader and the People's Deputy President Rigathi Gachagua, asanteni sana. Asanteni sana. Thank you very much. Aya, niguo mwendete Rigathi wa Gachagua, niguo mwendete muthamaki witũ, niguo mwendete mũtongoria witũ, ũyũ ũmenagwo, ũyũ ũrumagwo, ũyũ waikirio nja, ũyũ ũrumagwo nĩ Kimani wa Ichung'wa, ũyũ ũrumagwo nĩ mũthamaki President William Ruto. Asante sana. Thank you very much. Ngoja Mheshimiwa Kwenya, wewe nipatie nafasi. Hapa ni nyumbani, kwani senator hapa ni nani? Senator hapa ni nani? Mama Jacqueline Kiarao pamoja na watoto wako. Mimi nimekuja hapa kwa sababu kwanza kabisa mnajua kiongozi huyu Mheshimiwa Kiarao ni rafiki yangu. Na jambo la pili, kiongozi huyu tumefanya kazi na yeye. And one legacy that will live ya Mheshimiwa Kiarao ni ile kazi amefanya kwa mambo ya masomo. Na mimi nataka nishukuru sana watu wa Ol Kalou. Mnajua huyu Kiarao, siku ile sisi wote tuliingia kwa chama ya UDA, huyu Mheshimiwa Kiarao alituambia hiyo chama ni mbaya, hata ingia ataenda kwa chama mzuri. Na watu wa hapa mkamchagua kwa chama ya Jubilee. Watu wa Ol Kalou nataka niwashukuru sana. Jambo la pili, mimi sitaki niseme maneno mengi. Tumeambiwa na huyu Mheshimiwa Kwenya leo hapana siku ya siasa, na mimi nataka nikubaliane na hivyo. Na kwanza kabisa Mheshimiwa Rais William Ruto, bado mimi ndio John Methu, bado ni mimi, sijabadilika, bado ni yule John Methu wa zamani. Na ile maneno Mheshimiwa Kwenya unaogopa ati nisiseme hapa, sitasema, lakini ukinisukuma nitasema. Kwa hivyo nipatie tu nafasi mimi niomboleze Mheshimiwa Kiarao. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie nikiwa hapa, kwa sababu sijakuona kwa siku nyingi. Kwanza nikuambie mimi kama John Methu, an adult of sound mind, senator wa kaunti ya Nyandarua, mimi ninakuheshimu sana. Na kuheshimu kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na kuheshimu kama amiri jeshi mkuu, na kuheshimu kama mzazi, kwa sababu watoto yako ni warika yangu. Lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue, nakuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Na nimekubali. Sawa, nimekubali sana. It is important kusema mimi hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani senator wa hapa ni nani? Hata yeye mheshimiwa. Okay, then we shall go to something else. Sawa. Sawa. Sawa.
Akirwo uria tuguthie na noguo tuguikara no gwa kahinda kanini. But what I was telling you, Mr. President, mimi nataka nikueleze jambo moja peke yake kama senator wa hapa. Sasa nikisema Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Mheshimiwa Rais, nikikueleza tulikuwa na wewe Shamata, ukatuambia barabara ya kutoka hapa Kariamu kwenda Kaka kwenda Shamata itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuwa hapa ukasema hii stadium ya Ol Kalou ndani ya mwezi 10 itakuwa imemalizika na haijamalizika. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa ukatuambia barabara ya kutoka Ndunyu Njeru kuja mpaka hapa itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Nikisema Mheshimiwa Rais, ulikuja hapa tarehe mwezi wa 10 2022 ukatueleza kuwa barabara ya kutoka huko Murungaru kwenda mpaka Turasha kwenda mpaka huko Gilgil itawekwa lami na haijawekwa. Nimefanya siasa gani? Unajua Mheshimiwa Rais, marafiki yako ni wale watu wanakuambia ukweli, na sisi kama viongozi ni watu ya kukuambia vile inaendelea hapa kwa ground. Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi. Kazi yako ni kukuja tu ati kukupigia makofi. Ni mzuri tunakukumbusha mahali haijafanywa. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Mimi nataka niwashukuru sana watu wa Ol Kalou. Nataka niwashukuru sana watu ya area hii. Na jambo ya mwisho ningetaka niseme, just one last thing that I want to say. Wakati tunaaga Mheshimiwa Kiaraho, kiongozi yangu, party leader yangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nataka nikuambie ukiwa hapa Ol Kalou ujisikie huko nyumbani. Nataka nikuambie ukiwa hapa nyumbani Ol Kalou ujisikie ukiwa nyumbani. Nataka nikueleze ukiwa hapa Ol Kalou usiwe na wasiwasi. Nataka nikueleze uliimpichwa huko Nairobi, lakini kwa roho za watu hawa bado wewe ndio kiongozi yao. Na ninamalizia kwa kusema, kwa sababu viongozi wako hapa wengi.